Yes, bwana mambo vipi? Karibu tena kwenye Hamasika TV kwa habari za hamasa kuhusu maisha na mafanikio. Tafadhali subscribe ili wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo tunakuletea kupitia hapa hapa Hamasika TV. Leo kwenye Hamasika TV tunaongelea vitu sita ambavyo vinaongozwa kwa kupoteza muda wako. Inawezekana wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapoteza muda mwingi kwenye baadhi ya vitu ambavyo huenda ukawa hujui kuwa vinakuchukulia muda wako kama vinakupotezea muda mwingi ambao ungeweza kutumia kufanya mambo mengine ya maana na ya msingi zaidi. Kitu cha sita kabisa ni hofu. Hofu ni kitu ambacho kinaongoza kupoteza muda. Hofu huja pale ambapo unakuta umepanga kufanya vitu lakini unakuwa na hofu ya kufanya kile kitu, unakuwa na hofu ya kufikiria namna gani sasa utakianza kukifanya, na mwisho wa siku unajikuta unaendelea kusita sita na muda unazidi kwenda badala ya kufanya hicho kitu. Kwa hiyo hofu ni moja ya kitu ambacho kinachangia sana kupoteza muda wako ambao unaweza kutumia kufanya kitu, lakini badala yake unakuwa na hofu ya kuanza kitu, nafikiria kufanya kitu fulani lakini unakuwa una sita mara nyingi. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sababu ama kitu ambacho kinaongoza kwa kupoteza muda wako. Lakini kitu cha tano ni kuwa na mambo mengi ya kufanya kwa wakati mmoja. Tunaita ni multitasking. Hii ni hali ambayo inatokea pale ambapo unakuwa na mambo mengi ambayo unapaswa kuyafanya kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unakuta unashindwa kujua ni jambo gani hasa ulichague ama ulifanye kabla ya kufanya jingine. Kwa hiyo unafikiria labda usome kitabu, unafikiria ufanye hiki, unafikiria ufanye kile, ufungue biashara, ufanye nini. Kwa hiyo unakuwa na mambo mengi ambayo unafikiria kwa wakati mmoja, na mwisho wa siku unakuta unashindwa kujua ni jambo gani hasa ulipe kipaumbele ama ulifanye, na hivyo unajikuta ukiendelea kupoteza muda mwingi kufikiria kitu hasa cha kufanya kwa sababu ya mlindikano wa mambo mengi ambayo unakuwa nayo. Kitu cha nne ambacho kinapoteza pia muda wako ni kusubiri ukamilifu wa mambo. Ni ile hali ambayo tunaita ni perfectionism, yani hali ya kusubiri vitu vio katika ukamilifu. Yani unataka kufungua duka lakini unasubiri mpaka upate kiasi fulani cha mtaji ambacho unakihitaji ndipo ufungue duka. Unataka kuanza labda hata kusoma kitabu, unafikiria kitu fulani yani ikiwa katika ukamilifu. Hii inatokea mara nyingi unapokuwa labda unataka kufanya biashara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unakuwa unashindwa kuanza kitu kwa katika hatua ndogo na mwisho wa siku kikue kifike juu, lakini unasubiri kila kitu kikawe katika ukamilifu. Yani unataka kujenga nyumba lakini unasubiria mpaka upate hela ya msingi, hela ya matofali, hela ya simenti na kila kitu yani kikamilike ndipo uanze kufanya. Kwa hiyo hicho ni moja ya kitu ambacho kinaongoza kwa kupoteza muda wako, kwa sababu mwisho wa siku unajikuta kila unapoendelea kusubiri kutimia kwa hicho kitu ama kikae katika hali hiyo ya ukamilifu hakifikii. Kwa hiyo unaendelea kusubiri na kusubiri na kusubiri, na mwisho wa siku muda unazidi kwenda, unajikuta unaendelea kupoteza muda badala ya kufanya hicho kitu ambacho ungeweza kukifanya. Hali ya kusema ndio. Hii inatokea pale ambapo unakuwa ni mtu wa kukubaliana na kila jambo pasipokuwa na uwezo wa kujizuia kukataa baadhi ya mambo. Kwa hiyo anakuja mtu anakuambia bwana sindikize sehemu fulani, unampeleka, bwana nisaidie hiki, unafanya. Yani ni mtu ambaye unakubaliana na kila kitu wakati wote, yani hauwezi kusema hapana, ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu kwako. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye unakubaliana na kila swala. Anakuja rafiki yako anakuambia hivi na hivi na hivi, unaacha kufanya mambo yako ya msingi ambayo ungeweza kuyakamilisha kwa wakati husika. Unajikuta ni mtu ambaye unakubaliana na jambo la kila mtu. Si mbaya kuwa mtu mwema na kukubaliana na baadhi ya mambo ama kusaidia watu, lakini ni muhimu pia ukawa na kipaumbele katika mambo yako kwanza kabla ya kufanya msaada kwa watu wengine. Kwa hiyo hali ya kusema ndio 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 kwa kila kitu ni moja kati ya changamoto kubwa ambayo inapelekea watu wengi hasa kushindwa kufanya mambo yao ya msingi. Lakini jambo la pili hasa linaloongoza kwa kupoteza muda wa watu ni hali ya kuahirisha mambo. Yaani unakuwa ni mtu ambaye unapanga kufanya vitu vingi sana, lakini kila unapopanga unajikuta unaahirisha. Unapanga ufanye usafi, unajikuta baadaye unaahirisha. Unajipanga usome, lakini baada ya muda umepanga unaahirisha tena, unasema utafanya wakati mwingine. Unapanga kufungua biashara ama kufanya kitu fulani, unapanga unapangua, unapanga unapangua. Kwa hiyo hali ya kuahirisha ahirisha mambo pia inachangia sana katika kukupotezea muda mwingi, kwa sababu kila unapopanga na kuahirisha unajikuta unapanga tena kufanya muda mwingine ambao tayari ule muda ungeweza kutumia kufanya kitu kingine productive ama cha uzalishaji na kikaweza kukusaidia kutimiza malengo yako. So hali ya kuahirisha ahirisha mambo ni moja kati ya changamoto ama sababu kubwa ambayo pia inachangia kupoteza muda mwingi sana wa watu. Ni kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaongoza kupoteza muda mwingi wa watu ni matumizi ya simu yaliyopitiliza. Simu za kisasa hizi smartphone tunasema ama simu janja ni moja ya kitu muhimu sana katika teknolojia ama dunia sasa ambayo tuko nayo. Lakini kwa bahati mbaya sana watu wengi wamekuwa wakitumia simu hizi kupita maelezo. Yani mtu anatumia simu muda mwingi zaidi ya ule ambao angeutumia kufanya ama kutimiza majukumu mengine ya msingi. So mwisho wa siku unajikuta anatumia muda mwingi sana kutumia na simu, atachat WhatsApp, atachat Instagram, atachat Twitter, atachat wapi. Kwa hiyo simu inakuwa inamuongoza na muda mwingi anakuta yuko busy na simu badala ya kufanya vitu vya msingi. Unakuta mtu asomi, afanye vitu vya msingi na badala yake muda wote ni kuchezea simu, kutumia simu, na simu hiyo inajikuta inatumia masaa mengi sana kufanya vitu vyake badala ya kufanya vitu vya msingi ambavyo vingeweza kumsaidia kutimiza malengo na kuwa productive. Katika takwimu ambazo zimetolewa zinaonyesha kwamba simu ni moja ya kitu kinachoongoza sana kupoteza muda mwingi sana wa watu. So Hakikisha kwamba unakuwa na matumizi sahihi ya muda wako katika matumizi ya simu ili uweze kujizuia kufanya vitu vya msingi ambavyo vitakusaidia katika kuzalisha ama kutimiza malengo yako mengine ambayo unayo. Tuandikie hapo chini katika comment yako tuweze kujua, je, ni kitu gani kati ya hivi sita ambacho kwako binafsi kimekuwa kikichangia sana ama kikipoteza muda wako mwingi sana.